Dakika ni 9 zikiwa zimekamilika baada ya ulimwendo wa saa 2 asubuhi. Jamani, kama ilivyo kawaida hapa tunakuwa na mada na tunazungumza mambo ambayo yanatusonga, mambo ambayo yanatuathiri, mambo ambayo tunakumbana nayo, masuala mengi kabisa. Na siku hii leo mimi nataka usiende mahali popote pale, nataka uulize maswali kwa sababu likizo inakuja na mambo ambayo tutakuwa tunajadili hapa huenda yakakuathiri ama huenda yakamwathiri mwanao. Tunazungumza kuhusiana na DHULMA ZA KIJINSIA. Ni jinsi gani mwanamke anapodhulumiwa, na mwanamke huyu pengine ako na ulemavu, kwa mtazamo wako anafaa kuweza kuchukua hatua gani ya kwanza? Inaweza kuwa ni ndugu yako wa kike, inaweza kuwa ni mtoto wako pale. Mwanamke au msichana anapodhulumiwa anafaa kuchukua hatua gani ya kwanza? Nitumie ujumbe, nipigie simu wakati tutapoendelea na majadiliano haya. Iwapo uko na swali rafiki, usinyamaze kimya, swalisha ili tuweze kusaidiana. Kumbuka kwamba majadiliano haya ni kwa hisani kuu ya shirika la Women to Women, Women Challenge to Challenge. Na tutakuwa tunarudi baada ya pumziko. Haya basi, nimerudi pamoja na wageni wangu tuweze kuzungumza kuhusiana swala hili la DHULMA ZA KIJINSIA, hasa hasa kwa wale ambao ni wako na uatilifu. Watakuwa wanajitambulisha, kisha watakuwa wanatuambia pengine ni wana ulemavu wa aina gani, alafu tuweze kusonga mbele kutoka pale. Tuanze pale kwa mkono wangu wa kushoto.
Asante sana Bi Smartphone. Kwa majina naitwa Grace Makau na mimi nina uatilifu wa kusikia, uzito wa kusikia ambao katika lugha ya Kimombo ni hard of hearing. Ndiposa navaa mashine katika sikio langu la kulia ili kiweze kupaza sauti nikusikie vizuri.
Okay.
Naam, ili pia niweze kusikia kwa wepesi. Na mimi ni mfasiri wa lugha ya ishara, kazi ambayo naifanya na ambayo naipenda, na nimeweza kupata mafunzo kutokana na ili shirika la Women Challenge to Challenge, na nafurahi sana kuwa hapa asubuhi hii.
Okay.
Asante sana.
Karibu kwako Bi Mary.
Hamjamboni.
Hatuna neno.
Jina langu ni Mary Juma Karisa. Mimi ni mlemavu wa macho, yani visually impaired. Na katika ulemavu wangu huwa nikitembea natumia msaidizi ama nitumie kifaa ambacho kinaitwa white cane ambao kinaweza kunisaidia kutembea katika mazingira yangu. Kazi yangu ninayofanya mimi ni mwalimu. Nashukuru sana, nafundisha shule ya sekondari na tuko pamoja, napenda jamii.
Asante. Pengine ni mambo gani ambayo umejifunza hadi kufikia sasa kuhusiana na watu ambao wako na uatilifu na masuala ya DHULMA ZA KIJINSIA? Sijui kama wewe mwenyewe tayari uko na information yoyote ama uko na mambo yoyote ambayo unayajua kuhusiana na swala hili.
Katika swala la DHULMA ZA KIJINSIA na watu wenye uatilifu, nimejifunza kwamba watu wenye uatilifu pia wameathirika pakubwa na haya masuala ya DHULMA ZA KIJINSIA, na kwamba inatendeka tukisema kwamba pia wanawake samahani kwa jumla, hii shida inawashika kwa ulemavu sasa ni zaidi yani. Ya, ukiona kama pengine wanawake asilimia itawekwa kama 70 ama kitu kama, katika wenye ulemavu unakuta kwamba asilimia kama 95 wanadhulumika sana katika masuala ya unyanyasaji upande wa DHULMA ZA KIJINSIA.
Kwa upande wako Bi Makau, pengine unasemaje?
Kulingana na takwimu na pia na research ambazo zimefanywa, wanasema kwamba hizi DHULMA ZA KIJINSIA hufanyika katika wanawake watatu, mmoja anadhulumiwa, na huyo ni mwanamke ambaye hana uatilifu wowote.
Yes. Yes.
So tukivuka upande wa wanawake wenye ulemavu ama uatilifu au wasichana wenye ulemavu ni zaidi sana, na hasa kwa wale walemavu ambao wanawake ambao wana ile ulemavu wa kiakili ndo wanadhulumiwa zaidi. Naam.
Pengine unaona ni kwa nini inakuwa ni rahisi kwa wao kulengwa na kudhulumiwa? Why do you feel ya kwamba wanawake ama wasichana walio na ulemavu inakuwa wao wanakuwa katika nafasi kubwa ya kuweza unaona Bi Mary unataka kuzungumza. Yes.
Mimi naona kwamba hawa wasichana na wanawake wenye ulemavu ni rahisi sana kwao kudhulumiwa kwa sababu kwanza ule ulemavu ni kama ni kizuizi Kwa wao kujitetea. Kwa mfano tukiongea kuhusu wale wenye uatilifu wa akili, watu wanaweza kuwatekea advantage kwa sababu wanajua pengine hawawezi kureason kama imetendeka hivi kwa nini. Tukiangalia pia wale wenye uatilifu wa macho, unakuta kwamba mtu anaweza kumdhulumu kwa misingi ya kwamba huyo hata hawezi kuniona, kwa hivyo hawezi kujua kwamba nani ambaye amemdhulumu. Vile vile wale ambao hawawezi kuzungumza pia, mtu anajua anawadhulumu kabisa kwa sababu anajua hawezi kujiexpress. Wale ambao wenye uatilifu wa miguu, unakuta mtu hawezi kujitetea, akakimbia ama akaepukana na mazingira. Hasa unaona hivi vizuizi kulingana na huu ulemavu ndio vinawafanya wao wakuwe vulnerable zaidi katika masuala ya dhuluma za kijinsia, sana sana zile za kingono.
Sijui kwa upande wako pia unasemaje kuhusiana na swala lile lile, unadhani ni issues gani ambazo zinawafanya wakuwe kwamba wako katika hatari kubwa ya wao kuweza kudhulumiwa wakati wowote ule?
Naam. Nakubaliana kabisa na Bi Mary. Pengine ningeongezea pia kuna hofu, pengine aliyemdhulumu huyu msichana ambaye ni mlemavu au mwanamke aliye mlemavu ni mtu wa karibu katika familia. So kwa hivyo anashindwa pia kwenda kuripoti kwamba nimedhulumiwa. Pia tuko na hawa wenzetu ambao wana uatilifu wa kuzungumza na kusikia, deaf group. So hao pia kuna ile kizuizi cha mawasiliano. Hakuna pengine sign language interpreter ambaye anaweza kumweleza kisha aweze kufasiri vile amedhulumiwa msichana huyu au mwanamke huyu mwenye huu ulemavu. Na pia jambo lingine, pia wengi hawajahamasishwa kuhusiana na their sexual rights and reproductive rights. Kwa hivyo katika hiyo area kuna uhitaji sana wa wasichana waliolemavu, wanawake wenye ulemavu waweze kuhamasishwa kuhusiana na haki zao hizo za kijinsia.
Na kupata vizuri katika swala lile la kutojua ya kwamba hivi sifai kufanyiwa hivi. Ninajaribu kuleta ile picha ya kwamba huyu pengine ni msichana mlemavu ameachwa pale nyumbani, wazazi wamekwenda kutafuta chakula, lakini hajaambiwa ya kwamba mwanamume akikugusa hivi it is inappropriate, ama mwanamke hata mwanamke akiweza kukufanyia kitu kama hii haifai kufanyiwa hivyo.
Naam.
Sijui kama watawezaje kusaidiwa katika swala kama hili, kwa sababu hata wengi huwa wanafungwa. Unakuta kwamba huyu anafungwa, wazazi sijui ni kutoelewa ama pia hiyo ni njia ya kuwakinga, kwa sababu anajua kwamba mimi nitaondoka na siwezi kumwachia huyu msichana wangu na mtu mwingine. Anafungwa yule msichana. So katika lile swala anakingwa ama anadhulumiwa, na ni jinsi gani watakuwa wanaweza kufundishwa, ni njia gani wanaweza kufundishwa hawa wasichana ama akina mama ambao wana uatilifu pale nyumbani? Kwako Bi Mary.
Kwanza kabisa, ili hawa wasichana wenye uatilifu, watoto, ili waweze kujua ama waweze kuepushwa na hizi dhuluma, kwanza tunafaa tu target wale wazazi ama wale caregivers ambao wanakaa pamoja na wao, kwa sababu hao ndo wanajua mahitaji ya hawa, ndo wanaelewa, wameishi na wao. Hasa ile uhamasishaji unafaa ufanywe kwao kwanza, wajulikane kwamba wanafaa wa handle vipi, wanafaa wakae nao vipi pale nyumbani, na ni vipi ambavyo watawatetea mpaka wasidhulumike.
Ndio.
Sasa hamasa ikitendeka kwao, wakijua yale ambao wanapaswa kufanya, watasaidia katika pia kuhamasisha hawa watoto wao ama kuwa protect, ili wasiweze kukua nini vulnerable kwa haya mambo haya. Tena isitoshe hawa watoto wenyewe pia wanafaa pia waelezwe kwamba kwa sababu wanaweza wachwa pale, pengine mtu na ankoli yake ama pengine na kazini yake, na hajui kama kuguswa mahali ambapo sipo si vizuri, kuguswa bega kwa njia fulani si vizuri, aambiwe kwamba usimruhusu mtu fulani akakugusa viungo hivi wala viungo hivi.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza tuhamasishe yule mwenye anakaa naye, alafu pili pia tuhamasishe yule msichana ama yule mtoto ili wakaweze kuwa katika hali salama.
Anapofungwa huyu msichana kwa sababu ni mlemavu pengine wa akili, anadhulumiwa ama anakingwa?
Anadhulumiwa, anafaa kuachwa huru, hafai kufungwa.
Anadhulumiwa.
Haya, Bi Makau, tupate maoni yako pia. Naona kila nyote mumekuja na sauti moja na anadhulumiwa. Kina namna gani?
Anadhulumiwa kwa sababu huyu msichana ambaye pengine ana uatilifu wa kiakili ana uhuru, ana haki ya kuwa na uhuru wa kutembea na pia kuwa na hiyo nafasi ya
Yes.
Yani kuchangamana na marafiki katika ule mtaa ama katika jamii. Kwa hivyo ukimfunga tayari unamnyima ile right yake ya ku access friends, pia ku interact with other people around katika hiyo familia ama katika hiyo jamii ama katika neighborhood.
Okay.
Kwa hivyo hafai kufungwa.
Anadhulumiwa.
Na hiyo ni unyanyapaa ambao uko katika kijamii, kwa sababu jamii pia wako na ile stigma on sexuality and disability. Because hata huyu msichana akidhulumiwa, wenyewe hata community hawana pia hiyo uhamasisho wa kuhusiana na hii dhulma. Pengine watasema kama yule amedhulumiwa na ni pengine na uatilifu wa kiakili, sasa tutajuaje ni kweli amedhulumiwa? Kwa hivyo kuna hicho kizuizi cha kuamini kama msichana kama huyo ama mwanamke kama huyo atadhulumiwa maybe kimapenzi.
Yes.
Kwa hivyo tunahitaji pia kuhamasisha jamii, kuhamasisha pia hawa wanaoitwa watoaji huduma, service providers.
Ndio.
Because pia wakati mwingine unapata kuna mwanamke maybe ni mlemavu na amebeba mimba anaenda kujifungua. Pale hospitali pale anaulizwa, wewe ni mlemavu, imekuwaje umebeba mimba? Sasa unaona tena pia upande huo.
Yeah, swali ambalo very inappropriate.
Yeah, so inamaanisha kwa hivyo mimi nikiwa mlemavu siwezi olewa, siwezi beba mimba. Kwa hivyo tunahitaji kuhamasisha house service providers pamoja na pia jamii wajue zile haki za binadamu, iwapo wewe ni mlemavu au wewe sio mlemavu.
Okay. Basi tumezungumzia hizi haki, na pengine kuna mmoja ambaye anategea redio ni mlemavu ama ni mzazi wa mtoto wa kike ambaye ni mlemavu, na tuzigusie tu ajue baada ya lisaa hili aweze kutambua kweli, kama hajawahi kusikia mahali popote, basi mimi niko na ulemavu ama mimi niko na uatilifu, lakini niko na haki yangu ABC. Baada kwako Bi Mary.
Ninapoangazia kidogo kuhusu haki za mlemavu, naona kwamba mlemavu miongoni mwa haki, pengine baadhi ya haki ambazo anafaa kuwa nazo ni haki ya kulindwa.
Yes.
Mlemavu ana haki ya kulindwa kwa njia yoyote ile, ili kwamba pengine asidhulumike. Vile vile mlemavu ana haki ya kuheshimiwa. Licha ya ulemavu wake, anafaa apatiwe heshima hadi ile ambayo anahitaji ili akaweze kuishi vizuri kama vile mwanajamii yoyote. Ana haki ya kutritiwa kwa usawa kama mtu mwingine vile vile katika dunia. Kama pengine ni mambo ya elimu, pia apatiwe elimu sawia na wale watoto wengine. Si hati mzazi aseme kwamba aulizwe huyu mtoto mbona haendi shule, anasema wacha nianze na wale wengine kwanza, halafu tuangalie mambo ya huyu. Kama ni usawa, elimu, mavazi, wanafaa watritiwe kwa njia sawa. Vile vile ana haki ya kuishi. Mlemavu ana haki ya kuishi. Kama ni mgonjwa anaweza ahudumiwe, apate afya bora, apate mavazi bora, aishi kama wale watu wengine ambao wanastahili kuishi. Hizo ni baadhi ya haki.
Yeah. Mlemavu ako na haki ya, kama ulivyosema, kutungwa ujauzito na kupata mimba na kuwa na familia.
Ana haki kabisa ya kutungwa mimba, ya kuolewa kama mwanamke mwingine ama kuoa kama mwanamume mwingine. Ana haki ya kuwa na familia.
Ndio.
Ndio maana tunasema huo hamasisho wa sexual and reproductive health rights is very important. Wanafaa waweze kuelezwa ni family planning gani watakazotumia hata wakati wa kujifungua. Si ati madaktari ama wale wauguzi wanaamua kwamba sisi tutamfanyia cesarean. Ni yeye mwenyewe aseme kama nitakuwa sawa na hiyo cesarean ama la, ama nitaenda normal way of giving birth. Yeah, wana haki zao pia za health.
Okay.
Yeah.
Pengine tuende kwa lile swala sasa. Pale nyumbani limetokea, hatutaki itokee. Lakini hivi sasa wanafunzi hata watakuwa wanafunga shule on Friday, na tuna umuhimu wa kwamba tuweze kuhamasisha mwanamke ambaye anategea redio ama msichana anapopatikana ya kwamba ameweza kudhulumiwa kingono, anafaa kuchukua hatua zipi?
Okay, hatua ya kwanza, ikiwa msichana huyu amedhulumiwa, awe mlemavu asiwe mlemavu, jambo la kwanza ni kwamba vile amedhulumiwa, asiweze kubadilisha hizo nguo ama kujisafisha ama kujiosha. Kama amedhulumiwa kimapenzi, hafai kuoga, maanake akioga ataweza ile evidence ataweza kuiondolea mbali.
Ndio.
Kwa hivyo anahitaji kwanza kwenda pengine awe na mtu wa karibu ambaye atamueleza kwamba nimefanyiwa jambo hili na mtu fulani. Na baada ya hapo wachukue hatua ya kuripoti kwa polisi.
Waende katika police station, kituo cha polisi ambacho kiko karibu, waweze kuripoti. Kisha baada hapo wataelekezwa kwa afisa ambaye anashughulikia mambo hayo ya dhulma za kijinsia. Kisha wataweza kumpa ushauri, atapewa form ya kumwelekeza kwenda hospitali.
Okay.
Kama ni hapa Malindi ataelekezwa Malindi General Hospital. Pia pale kuna kitengo ambacho kinashughulikia masuala hayo ya dhulma za kijinsia. Watafanya test zao katika maabara ili kuhakikisha kwamba mwanamke huyu ameweza kudhulumiwa. Kisha watajaza hiyo form na kuregesha back to the police station. Then after that sasa yule msichana ama yule mwanamke aliyedhulumiwa ataweza yani atawafahamisha mapolisi waweze kutambua yule mhalifu aliyemfanyia jambo lilo.
Ndio.
Kisha huyo mhalifu pengine atashikwa kwa wafanye upelelezi wao maaskari, na baadaye maybe kushtakiwa katika koti, kupelekwa kotini ashtakiwe.
Yes. Ndio.
Kuongezea.
Nataka uongezee pia ujibu hili swali Bi Mary. Kama vile ulivyosema hapo awali ya kwamba wengi wanapata dhulma hizi kwa sababu hana uwezo wa kuweza kuzungumza. Amedhulumiwa lakini pengine hana uwezo wa kuweza kuzungumza. So mwanamke kama huyu ama msichana kama huyu anaweza kusaidiwaje? Huyu amedhulumiwa lakini kidogo akili pale hakuna stability, anasaidiwa vipi hata yeye kuweza kupata haki yake?
Sasa kama huyu amedhulumiwa na pengine yule mwenye anakaa naye caregiver ama nani amejua kwamba anadhulumiwa, kwanza nasema kwanza kabisa nafaa chukue hizo hatua ambazo tumeambiwa kwamba huyo mtu asimsafishe, aweke hizo nguo kwa karatasi ya kaki, waende kwanza hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo gender desk na kwa wale ambao ni wahusika, alafu anapomshughulikia mpaka akienda polisi, sasa afai kusimama pale, anafaa pengine ajiunge na mashirika ya kijamii, afuatilie ile swali ili huyu mlemavu apate haki yake. Si kwamba ameona kwamba ati amedhulumiwa alafu aseme huyu hata ni mlemavu nitamfuatilia mpaka saa ngapi? Ahakikishe kwamba ametafuta mashirika ya kijamii ambayo yanajihusisha na mambo ya dhulma za kijinsia, na asimame kidete, asiwe tayari kuangusha ile suala, asimame kidete mpaka ahakikishe kwamba haki yake imepatikana.
Alright. Na hizi dhuluma unajua zinaweza kujitokeza kitofauti, Bi Mary na Bi Grace. Anaweza kuwa ni kingono, hii tumezungumzia kingono, lakini inaweza kuwa yuko pale lakini anadhulumiwa kupitia kupigwa. Amefanya kosa dogo, huyu ni msichana, na wale ambao ni pengine ni normal, amefanya the same mistake, lakini mzazi anampiga kwa nguvu, hiyo ni dhulma ama si dhulma?
Ni dhulma hiyo.
Na huyo kwa sababu wazazi wengi wanakosa kujua ya kwamba wanawadhulumu wao wenyewe, wanakuwa perpetrators wa kuweza kuwadhulumu. So katika hili swala unasemaje Bi Makau, Bi Mary pia nitakuwa nakupatia nafasi.
Sasa katika swala hili ndo tunarudi tena kwa uhamasisho, kwa sababu ikiwa huyu mtoto ni pengine ana uatilifu wa kiakili, ni mzazi huyu aweze kuelewa the concerns, the needs za huyu mtoto. Ikiwa maybe anamwambia jambo fulani na anarudia lile lile kimakosa, ni lazima huyu mzazi aweze kufahamishwa, kuhamasishwa kuhusiana na disability ya yule mtoto, ndo aweze kudeal na yeye au aweze kumanage yule mtoto akiwa pale nyumbani, badala ya kumgonga kila wakati na mtoto haelewi kwa nini anagongwa, anapigwa pengine.
Haya, kwako Bi Mary, katika swala la violence, hajadhulumiwa kingono lakini anapigwa, ama ni mwanamke ambaye ni mlemavu, akona uatilifu, ameingia katika ndoa lakini anapigwa kwa sababu pengine hizi vitu vidogo vidogo, lakini kwa sababu yeye anajua kidogo hawezi kujidefend, anafaa kuweza kusaidiwa vipi?
Huyu mtoto unajua, mbali na uhamasishaji, tumepatiwa swala la uhamasishaji, na hata hapa tulivyo hapa hewani bado tunahamasisha.
Kabisa.
Naona jamii pia inafaa kuingia mzima mzima katika huu utetezi. Huyu mama ashahamasishwa na pengine hajawacha bado, pengine anaendelea kumkandamiza yule mtoto pengine kwa sababu ya ule uatilifu. Jamii inafaa ingilie kati pia, isaidie katika kutetea haki za mlemavu. Wakiona huyu mtu amezidi, sasa huyu mtu anafaa apelekwe katika uongozi sasa. Kama pengine ni mzee wa kijiji ama chifu, ashtakiwe ili angalau hatua ichukuliwe, huyu mtoto ahakikishwe kwamba anaishi katika mazingira sawa, kwa sababu ni mtoto kama yule mwingine na hafai kupigwa kinyama. Anafaa achukuliwe tu kama wale watoto wengine vile ambavyo wanachukuliwa.
Alright, ndani ya studio nipo naye Bi Grace Makau na nipo naye Bi Mary Karisa. Tunazungumzia kuhusiana na uatilifu wa wanawake na wasichana na ni jinsi gani ambavyo tutakuwa tunasaidiana kuhamasisha jamii kuweza kusuluhisha yale mambo ambayo yanafanyika pale katika jamii ambayo si sawa. Kumbuka kwamba majadiliano haya ni kwa hisani kuu ya Women Challenge to Challenge, na tunachukua pumziko fupi, lakini tukirudi, je, wanawake ambao wako na uatilifu wako na nafasi ya kuweza kupata uongozi? Wanawake ama wasichana ambao wako na uatilifu pale shuleni, kuna hawa magavanas katika shule hivi sasa, kuna zile nafasi za uongozi. Je, ni sawa wapewe ama hawawezi? Tunachukua pumziko fupi hapa, lakini tunarudi. Karibu rafiki, na tunaendelea na haya majadiliano. Iwapo uko na swali, swalisha kupitia 0727500511. Ndani ya studio nipo naye Bi Mary Karisa na nipo naye Bi Grace Makau ambao tunazungumza kuhusiana na uatilifu wa wanawake na wasichana. Kumbuka ya kwamba majadiliano haya ni kwa hisani kuu ya shirika la Women Challenge to Challenge. Kuna mmoja hapa ako na swali very interesting, anauliza iwapo huyu mtoto ako na uatilifu wa kiakili na anapaswa kuweza ni sawa aweze kuwekwa dawa za upangaji uzazi, na iwapo mtoto huyu wa kike pengine alikwenda kule nje na akatungwa ujauzito, ni sawa kwa mzazi kumruhusu afanyiwe uavyaji mimba, afanyiwe abortion? So mtakuwa mnajibu hilo swali tukiendelea na majadiliano haya. 0727499744. Nilikuwa naona pale simu inakiriza. Iwapo ni wewe ulikuwa unatutafuta, basi unaweza kupiga simu na kuuliza swali ama kuchangia masuala yaliyopo. Kwa upande wako Bi Makau, Bi Mary, haya hawao wasichana ambao wako na uatilifu wa akili, ni sawa kuweza kuanzishia zile sindano za family planning, ama ni sawa waweze kufanyiwa abortion wanapopata ujauzito?
We, swali hilo nalo lina uzito fulani. Haya, kulingana na mtazamo wangu au maoni yangu, kwa sababu hawa wasichana wenye ulemavu wa uatilifu bado wako chini ya ulinzi wa wazazi wao. So ni bora zaidi kumshirikisha ule mzazi kwanza katika swala hilo, kama kweli yeye anaona ni tutachukua uamuzi upi kulingana na yeye. Lakini katika maoni yangu mimi, prevention is better than hiyo kusema maybe kumwachilia aweze kupata, apate mimba kisha akinajisiwa huko nje kisha apate mimba alafu mutoe ile mimba. Hiyo tayari hapo utakuwa pia tumenyanyasa katika haki zake, kwa sababu tunatoa mimba bila ruhusa yake ama uamuzi wake, kama kweli maybe angependa kulea mtoto. So kwa hivyo mimi ningeona kwa maoni yangu wazazi pia wanafaa wahusishwe katika uhamasishaji wa sexual and reproduction rights, ya kwamba huyu mtoto wangu ili asibebe mimba, ni kwa nini nahitaji ku come up na mipango gani au programs gani pale nyumbani, kwa sababu hawa watoto utapata wanazurura, hawa wasichana wenye ulemavu wa kiakili utapata hawajakuwa engaged with meaningful engagement pale nyumbani, wameachiliwa, huyu hawezi fanya lolote pale nyumbani, hawezi kazi, hawezi. So mzazi anamwachilia yake enda kutafuta pengine riziki, amemwacha nyumbani peke yake, badala pengine amwache na maybe caregiver ama mtu ambaye anaweza kummentor ama kumguide akiwa pale nyumbani na ampatie kazi hata kama ni moja ya kujirudia kujirudia, awe ako busy pale kwa nyumba.
Okay. Haya, Bi Mary, nitakuwa narudi kwako, lakini kuna simu ilikuwa inaingia hapa 0727499744. Iwapo ni wewe ulikuwa unanipigia simu, piga simu hivi sasa tukusikie, ni swali ama ni changizo. Waavye mimba wasichana hawa ni sawa msichana akipata ujauzito na ako na uatilifu wa akili aruhusiwe tumfanyie abortion? Bi Mary.
Kwa upande wangu, mtazamo wangu, naona kwamba kama huyu msichana amepata ujauzito, si vizuri.
Si vizuri kumfanyia abortion. Kama pengine anaweza ruhusiwa kwa sababu ishatendeka. Japokuwa hatuombi mambo kama yale yatendeke, lakini kama ishatendeka, ni mzazi tu anafaa amlinde, ahakikishe kwamba amepata salama, halafu asiruhusu yani mambo hayo yakaendelea kujirudia. Amlinde kwa yale mambo ambayo tumeambiwa, kwa sababu tunaambiwa wenye uatilifu wa akili ni watu ambao wako under 24 hour care. Lazima kila wakati wao wanalindwa, wasiumizwe, wasidhulumike katika njia yoyote ile. Kwa hivyo ni ile kuzuia tu mambo kama yale tena asitendeke kupitia yale mambo ambayo tumesema, tunakisha tunawashughulisha kila wakati, kwa sababu wao wanaweza kufua nguo, wanaweza kufanya kazi nyingi za mikono.
Alright, kuna swali hapa anauliza, na mlemavu aliyekomaa lakini haelewi ama mwenye uatilifu wa akili akiweka mimba mtoto wa shule aweza fungwa ama ni hatua gani anaweza chukuliwa kiserikali? Watakuwa wanajibu swali ile. 0727499744 ikiwa ndo nambari ya sauti. Iwapo uko pale una swali swalisha. Hello rafiki.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, sijui wewe, karibu.
Salama, wageni wetu na wajambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Salama. Mimi swali langu linakuja hivi. Mama Kemtana kwanza huyu maeneo Watamu.
Karibu.
Kuna kijana wetu ambaye aliwekwa wako mahali boarding, yani ana ulemavu na amewekwa mahali boarding, yuko na wenzake ambao wako kama yeye. Lakini iendelee, mwisho wake apatikane yule msichana wako yuko na ujauzito, na ule ujauzito umetokana kwa mwenzake kama yeye. Pale kunachukuliwa hatua gani? Si mtu wa nje, na pengine vile wameachwa na walimu wanafanya shughuli nyingine, kumbe wao wananyemeleana kama watoto, na alafu pengine yule wako hata bado umri wake haujafika. Je, pale kuna hatua gani inafanyika? Manake ni wao kwa wao ndo wamefanya hilo jambo.
Na ni walemavu.
Mlemavu mwenzake pale mahali wamewekwa ile homu yao pale wanaishi, imetukia ile, na huyo mtoto wako amtaje mwenzake ambaye yuko kama yeye wako hapo.
Watakuwa wanajibu maswali yale hapo baadaye. 0727499744. Pia wewe iwapo uko na changizo kuhusiana na majadiliano hayo utakuwa unayafanya. Pengine tuanze pale, sijui kama unachukua swali gani Bi Makau. Maswali ni mawili. Bi Mary, sijui kama swali lako unachukua, una respond kwa swali lipi?
Swali limesema kwamba lile swali la kwanza nikumbushe kidogo.
Walemavu. Haya, swali la kwanza ilikuwa ni kwamba huyu mlemavu ampatie ujauzito mtoto wa shule, kwa sababu sheria inasema kwamba hawa wengine wanaweza kuchukuliwa hatua, lakini huyu ni mlemavu pia, yeye anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria ama itakuwa vipi?
Sasa mimi kama Bi Mary naweza kusema kwamba nafikiri katika jamii tuko na guidelines za kufuata, tuko na sheria za kufuata.
Yes.
Sasa siwezi kusema kwamba pengine huyu mlemavu achapwe ama afungwe direct, lakini tunaweza kusema jambo lile likishatendeka, na unajua kabisa huyu mtu ameingia ujauzito, kwanza kabisa ni kuangalia sheria. Je, sheria inasemaje? Na kufuata sheria ni kufuatilia haya mashirika ambayo yanashughulika na sheria, alafu proper guidelines zinaweza tokana na sheria ya vile ambavyo inaweza fanywa.
Alright.
Naam.
Ya pengine yule mtoto alikuwa anajua kwamba hili jambo linatendeka, na pia naona watakuwa wanafanya uchunguzi katika akili, kwa sababu kama ni uatilifu wa kiakili ni kumaanisha pengine maybe hakutaka lile jambo litendeke.
Naam.
Kwa hivyo hata anapopelekwa katika kituo cha sheria kuna yale mambo ambayo pia yatakuwa yanachunguzwa. Wakati wa kesi pia unakuta kwamba hata akiwa normal mtu anafanyiwa uchunguzi wa daktari, anauliza kama were you sane wakati wa kufanya hili jambo ama kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanatendeka katika akili yako.
Naam. Ndio hivyo.
So ule uamuzi wa sheria utadepend na ile ripoti ya daktari. Naona Bi Makau unatingisha kichwa, sijui kwa upande wako unasemaje?
Ni kweli kabisa, kwa sababu tunajua hakuna mtu ambaye aliye juu ya sheria.
Yes.
Everybody is under the law of Kenya. Na kulingana na hizo sheria za defilement ama za hizi ambazo ni za dhuluma za kijinsia, iwapo mtu amedhulumu mtoto wa chini ya umri wa miaka 11 kwenda chini, the law itamfunga life imprisonment, atafungwa maisha.
Yes.
Akishtakiwa. Ikiwa ni pengine miaka 12 hadi miaka 15, miaka 20. Ikiwa ushahidi umeonyesha kweli huyu mhalifu ameweza kudhulumu yule kijana ama msichana.
Yeah.
Na kama ni miaka 16 hadi 18, miaka 15 kufungwa prison. So kwa hivyo sheria pale iko very clear.
Yeah.
Ikiwa kutakuwa na evidence na umepatikana mwenye makosa kulingana na sheria ya Kenya, utafungwa kulingana nayo.
Haya, kuna hili swali la pili ambalo linasema kuhusiana na wale waatilifu na ni watoto na wako katika maeneo moja na wamejamiana na kumekuwa na mimba pale. Steps pengine zipi ambazo zinafaa kuweza kuchukuliwa? Bi Grace, Bi Mary.
Mimi naweza kusema kwamba hawa watoto hapo ni tricky. Hawa watoto wako katika institution.
Yes.
Na sijui kama hilo lishawahi happen, siwezi doubt kwa sababu ni mzazi anazungumza. Nafikiri katika hizi institution ama institutions, kama kuna ule watoto wa kiume na wa kike, kuna vile ambavyo wanaweza wekwa ikuwe separate. Na kama tunasema hapa pia ni binadamu na wako sexually active. Wako active. Kitu kama kile kikitendeka, kuna ile parental engagement. Sasa mzazi anafaa engage na ile administration ili kujua kwamba pengine mambo yale yalitendeka vile kivipi.
Yeah.
Na kama pengine wamezungumza na administration na kuna mtafaruku, nafikiri pia sheria inaweza guide.
Yeah.
Naona mzazi anaweza enda kwa sheria kuona vile anaweza kuwa guided. Kwa sababu sasa ameacha mtoto chini ya institution na vimekuwa vile. Mambo yote, vyote, kila kitu kinaenda na sheria. Kama administration haijakuwa clear ama iko complicated, sheria inaweza kufuatilia ili huyu mtoto akaweze kupata haki zake.
Yeah, swala hili linaweza tokea Bi Mary kwa sababu it's still the same way hata mtoto yule ambaye yuko normal, tunasema normal, hana uatilifu.
Naam.
Unakuta kwamba pia watoto ambao wako normal wana engage in these sexual activities, na at the end of the day pia hao kuna uwezekano wakaweza kupata ujauzito.
Naam. Naam, inatokea. Naam.
So either ako na uatilifu ama hana uatilifu, kuna uwezekano anaweza. Naona Bi Makau unatingisha.
Inawezekana.
Haya, I give you that chance kisha tuweze kusonga mbele kwa haraka.
Bado sheria ni ile ile.
Alright. Haya. Swali, wanawake ambao wako na uatilifu wako na haki ya kuweza ama wako na mnafikiri ya kwamba wanaweza kupewa uongozi ama hawawezi?
Asante. Wanawake wenye uatilifu wana haki ya kuongoza na wanaweza kupatiwa uongozi, kwa sababu licha ya uatilifu, naona pia hao vile ambavyo tumesema kwamba wanafaa kutritiwa tu kwa usawa pamoja na wale wengine, vivyo hivyo wanaweza kuongoza.
Ndio.
Wakipatiwa hii opportunity, unajua hao mbali na maisha ya kawaida, tunasema yule mwenye kuvaa kiatu ndo anajua vile ambavyo kinamfinya.
Ndio.
Kwa hivyo anapopatiwa nafasi ya uongozi katika jamii, ataongoza kulingana na yale maadili ya jamii. Vile vile anaweza kutetea hata wale wenzake ambao ni walemavu, kwa sababu yeye ni kama ameingia tu pande zote.
Okay.
Naam.
Kwako Bi Makau, wako na uwezo wa kuweza kuongoza ama tukikupatia Bi Makau hautaweza nafasi ya kuongoza?
Okay, kwa wanawake walemavu tuko na uwezo na tunajiamini, na pia mi naona ni haki wapewe nafasi hizo katika uongozi, kwa sababu wakiwa mle ndani ya ule uongozi wataweza kushirikishwa katika ile political decision making process, na wao wanaelewa na wanajua zile wanaweza kuaddress zile needs, concerns za wanawake au wasichana walio na ulemavu katika jamii, na pia watakuwa kama watainspire wale wasichana wadogo ambao pia wanakuja kuwa watakuja kuwa viongozi wa wakati ujao ama the future leaders.
Wow. Yeah. Yeah. Yeah.
So kwa maoni yangu mimi naona ni haki tupewe nafasi hizi katika uongozi.
Yeah, and also ni kwamba huyu mwanamke mlemavu ako na akili, kando na kwamba pengine ako na ulemavu wa macho, ako na ulemavu wa masikio, ako na akili ya kufikiria.
Naam.
Akili ni ile ile, ama vipi Bi Mary ama Bi Makau?
Ndio hivyo.
Akili ni ile ile ambayo kama ni haki, kama ni safe katiba, huyu mwanamke mwatilifu anajua katiba na anaweza kuendesha ule uongozi jinsi inavyopaswa.
No.
Swali ni jinsi gani basi watakuwa wanaweza kuhusishwa. Unaona kwamba ni vipi tutakuwa tunawasaidia wanawake walio na uatilifu kuweza kuhusishwa katika masuala ya kuweza kuingia katika uongozi?
Kwanza kabisa katika masuala ya uongozi, ili waweze kuingia katika uongozi, watu wenye uatilifu kwanza wanafaa wapatiwe ile uhamasisho, wafanywe kama leadership campaigns, kama ni training, wajulishwe mambo ya uongozi, qualities za uongozi, kila kitu wafundishwe mambo ya uongozi. Alafu pili, taasisi na mambo ya kama ni political parties hivyo wanafaa pia wajumuishe wakati ule ambao wanatengeneza vitu zao, maparty list na kila kitu. Mlemavu akionyesha kwamba ako na ile ari ya kuongoza, hawafai kumtenga.
Okay.
Wanafaa kujumuishe katika vyama vyao na pia wampatie nafasi ya kuingia katika zile parties. Committees pia zinafaa zijumuishe walemavu pia nao at least wakaweze kujua yale mambo ambayo waongozi wenzao katika kujua yale mambo ambayo yanaendelea kwenye community.
Alright.
Naam.
Pengine hadi kufikia sasa Bi Makau, je, unaona kwenye bunge la kaunti ya Kilifi mko na wawakilishi wa sawa ama there is room for improvement?
Kwangu mimi naona there is room for improvement, kwa sababu bado hatujafikia kile kiwango sawa cha wanawake kupewa nafasi katika leadership. Bado bunge liko na
Hakuna mtu. Hakuna mlemavu.
Hakuna mlemavu.
kwa upande wa ulemavu hakuna, najua, lakini wanawake bado tunahitaji pia ku improve on that side, kwa sababu wanaume ndio wengi bado katika bunge hilo.
Hakuna.
Kwa hivyo tunahitaji kuhamasisha wanawake pamoja na wale wasio na ulemavu na walio na ulemavu waweze kupata hiyo nafasi.
Bi Mary, ungependa kuchangia swala la wanawake kuongoza katika kaunti ya Kilifi, walio na uatilifu that is?
Wanawake walio na uadilifu hapa Kilifi County wanapaswa wapewe nafasi ya kuongoza, kwa sababu wanapopata ile nafasi ya kuongoza, unaona mwanamke akishikilia kitu na akisimama mahali, unaona mambo yanazidi kuwa sawa. Tena itasaidia kuondoa ule unyanyapaa dhidi ya wanawake kwa jumla na pia wanawake wenye ulemavu.
Alright.
Naam.
Anasema niko na dota wangu ana osteogenesis imperfecta, weak bones. Nawezaje kujiunga na vikundi? Ni jinsi gani anaweza kujiunga katika vikundi? Ndilo swali lake. Kwa sekunde 30 jamani, tunakamilisha awamu. Yes, Bi Mary, wewe ulijiungaje katika kile kikundi ambacho uko nao ama vile vikundi, ndio pia yeye aweze kupata nafasi, huyu mama aweze kumsaidia mtoto wake kuweza kujiingiza katika vile vikundi? Bi Makau, pia wewe ilikuwaje kwa upande wako? Uliweza vipi kuingia katika haya makundi ya kuweza kusaidia wanawake walio na uatilifu?
Nianze mimi.
Anza Bi Mary, anza tu.
Kwanza kabisa tuseme huyu mama pengine anaelewa na anajua kuna walemavu fulani. Kama kwa mimi kwa mfano nilijua kwamba kuna walemavu wengine ambao wana exist.
Yes.
Sasa kuna rafiki yangu tu aliniambia kwamba unaweza ingia kwa hiki kikundi chetu kwa namna hiyo. Hasa pengine pale kama pengine huna mtu mlemavu karibu, nafikiri walemavu ni wengi sana, rafiki anaweza kusaidia kuingia kwa kikundi.
Okay.
Mbali na kujisajili na nini, unaweza tumia rafiki, ama vile hapa tuko na Lulu FM ni uhamasishaji kamili. Na hata kama unajua Lulu FM ama unajua mtu yote mwenye anatujua sisi tayari unaweza pata hata pengine namba zetu.
Yeah.
Na tuka communicate.
Bi Makau.
Na tuko na platforms tofauti tofauti kama vile za WhatsApp groups, na katika platforms hizi huwa wanapenda kusambaza information. Kama pengine ni mmoja wa hizo platform ama hajaingia katika hizo platform, sio member katika hizo platform, rafiki vile anavyosema Madam Mary, ukiwa na rafiki maybe anajua una mtoto mlemavu, anaweza pia kukusambazia hiyo information.
Yes.
Then from there unajiunga. Ni sasa wewe pia utake action kwa upande wake.
Yes.
Yeye pia anahitaji ku take personal action ili aweze kujiunga na makundi kama haya, pia kwenda pale social service aulizie ni makundi gani yanahusiana na mambo ya ulemavu. Akienda pale kwa social atapatiwa namba za simu za wao chairperson ama secretary, kisha yeye ndo atapiga simu na aonyeshe interest yake ya kujoin.
Yeah. Ya, mahali popote ulipo katika hospitali, inaweza kuwa yuko Voi ama yuko Mombasa ama yuko Tana River, Lamu, katika hospitali yoyote hapo social service, sivyo? Na atakuwa anaweza kusaidiwa. Jamani, wakati umekwisha. Nataka kuweza kutamatisha awamu hii. Imekuwa awamu nzuri ndani ya studio. Nimekuwa naye Bi Makau, Bi Grace Makau, na nimekuwa naye Bi Mary Karisa, tukizungumzia kuhusiana na uatilifu wa wanawake na wasichana. Na kumbuka kwamba majadiliano haya ni kwa hisani kuu ya shirika la Women Challenge to Challenge.